Hivi ulishawahi ona wapi kaburi ya Kariakoo?
Mimi ndo nitakuwa mtu wa kwanza kabisa kuzikwa Kariakoo. Na naomba munizike katikati ya Kariakoo. Ole wenu mkanizike sehemu nyingine.
Laana ya mama.
Hii natoa ni usia. Sitaki kuzikwa Kisutu wala makaburi ya Kinondoni. Nimeshaambia nataka mkanizike Kariakoo.
Badilishaga maneno sana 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 saa nyingine shangazi, acha kutabiri ujinga kama huo basi, usije ukaona tuangaisha katika maisha yetu.
Jamani, mbona mnanitesa mimi mtoto wa Mama Samia? Nimeshasema sitaki kuzikwa sehemu yoyote, nataka nikazikwe Kariakoo. Au mnataka niseme mkanizike Ikulu? Na kusema kuzikwa Ikulu sio kweli. Sitaweza kupata nafasi hiyo. Nafasi yangu ya kuzikwa Kariakoo. Jamani, nawaombeni, niko chini ya miguu yangu. Mama Samia, kama unanisikia mimi raia wako, mwananchi wako. Mimi nikifa nikazikwa Kariakoo katikati ya jiji. Siwezi kuzikwa sehemu yoyote zaidi ya Kariakoo jamani. Naomba mkanizike mjomba katikati ya jiji ya Kariakoo. Katikati.
Hongera katika hili kwa sababu baada ya Konki unakwenda kuitwa baba kwa mtoto mwingine tena. Na hizi ni taarifa nzuri sana. Brother, haujiamini? Una uwezo wa kutia mimba brother. She's pregnant. Nilitegemea utakuwa na furaha kupata taarifa hizi.
Hivi baba wewe, baada ya mimi nikuulize wewe mwanangu yuko wapi, wewe unaniuliza mimi mwanao yuko wapi? Kweli? Eh? Inawezekana kweli kitu kama hicho? Eh? Sinaongea nawe baba. Hivi wewe baba umechanganikiwa? Eti umechanganikiwa, umevurugwa au inakuwaje? Mbona umekuwa kama kilaza? Sikuelewi. Ha? Mbona nishangaza sana?
Hapana mama, mimi sio chizi na nimekamilika. Nimeuliza tu, je, mwanao atakuwa yuko nyumbani hapa? Nikiwa na maana. Nisamehe kwa hili ninalotaka kukwambia. Taarifa zilizopo kwa wanaomuona mchokozi ni chizi.
We! Unasemaje? Mwanangu mimi sio chizi. Umenielewa? Eh? Mwanangu ni mzima na siku alokuja kumuoa mwanangu umemuoa alikuwa na akili timamu. Mwanangu sio chizi. Namtaka mwanangu akirudi akiwa hapa yuko vizuri. Sio umenielewa? Mwanangu mimi sio chizi. Nimemzaa mwanangu akiwa na akili timamu na mpaka nakuachia wewe mwanangu na kuozesha mwanangu, mwanangu yuko vizuri. Wewe unakuja kuniambia leo mwanangu chizi? We, namtaka mwanangu akiwa mzima. Tena usinichanganye baba.
Husna. Husna. Husna.
Abe mume wangu. Za huko tokako.
Mke wangu,
Abe.
najuta kwenda kumtafuta mchokozi ukweni. Sijui nilikosea kuoa, sijui nilipatia kuoa. Light ndoa zingekuwa zinazungumza kabla hawajaingia kwenye ndoa, nadhani kila mmoja angekimbia ndoa. Si kwa mateso na dharau unazokutana nazo kwenye hili penzi la mchokozi.
Mume wangu, huu sio muda wa kuzungumza. Hem, kaoge tuje tulale, tutazungumza asubuhi.
Laiti ungekuwa unajua thamani ya damu au thamani ya mtoto, usingeniambia kuna muda ambao sio wa kuzungumza.
Sasa hivi sinaonekana umechoka, umetoka mbali. Tutazungumza asubuhi, akili zikiwa zishatulia. Tunaamka na mawazo mapya, tunajua tunafanyaje.
Okay, sawa.
Swali. Hivi kweli mmenisamee nyinyi au mmenisamee upande huu upande huu mna kisokoro kwinyo? Hivi wewe Kapipi kule kuja kuniuliza maswala ya mchokozi mimi? Au tu shangazi, wewe ndio ulikuwa rafiki yako, wewe ndio ulikuwa mtu wa kila kitu chako, inakuwa niambie mimi. Kama mjanisamee kizati kutoka rohoni, naomba jamani mniruhusu niondoke. Nimechoka na maneno. Mbona mnanikalia kigukauka?
Alafu una akili timamu lakini wewe. Hivi unataka tukusamee, tukusamee vipi? Tukubebe mgongoni? Unajua kwamba tumekusamee? Kwani Kapipi anakosa gani wewe kuja kukuuliza wewe? Kuna ubaya gani? Wewe si ndio ulikuwa kinara wewe wa mchokozi wewe? Inaweza kuwa unapajua anapokaa. Kwa hiyo sio vibaya mtoto kuja kukuuliza. Yaani umetoka huko kote kuja kunikatizia usingizi wangu mimi wewe.
Maanisha wewe na Priva, le shirika lenu hili moja. Mnanikandamiza mimi tu, mnanikandamiza mimi, chochote cha mchokozi mimi, chochote cha mchokozi mimi. Kama mjanisamee niambieni jamani, niambieni niondoke kwetu utete.
Yosa. Tena ukome wewe kunichanganya na mtoto wangu, usiniletee matusi mimi wewe. Hebu muangalie vile.
Sifi yangu nisamee, nimekosea. Naomba unisamee fi yangu, sitarudia tena kuongea maneno kama hayo mimi.
Umetoka huko mimi najua unaniamshia neno la maana. Wewe unaniamshia neno la kipumbavu mimi wewe.
Basi fi yangu, naomba unisamee, sitarudia tena.
Wewe usitaki kunipanda kichwani na unasikia wewe. Usinipande kichwani kabisa wewe, nimekwambia. Hebu muangalie vile. Hebu nenda huko bwana.
Basi fi yangu, tufanye ameisha. Tufanye.
Nenda huko, unanipotezea usingizi wangu kwa ajili ya ujinga hapa. Ah! Ni nini lakini? Mwanamke huyu jamani huyu. Huyo bwana Kariakoo angeendelea kubaki naye. Sijui naye kamkimbia wa nini sijui. Kutuletea shida hapa. Tulikuwa tumepumzika ati. Ah.
Umependa bonga za vipi uwa umelia jariani? Kama sio mama ni wapi ungenipata jamani? Tatizo hali ndo maana wanishusha mi masikini. Mola Jalali ndo kapanga, huyo ndo mama wa mimi. Oh, oh. Lana, lana ya mama.
Hello. Leo nipo nyumbani. Sitoki. Wamekuja hapo ofisini? Okay, sawa, hiyo ni mteja wangu. Cha msingi mwambie aje hapa nyumbani. Mwelekeze, alafu mwambie aje na fomu yake. Sasa hivi. Okay, sawa. Baby.
Abe.
Mbona kama unaumwa, shida nini?
Hata siumi, kawaida tu.
Una mawazo eh?
Unajua hakuna binadamu ambaye anaishi bila kuwaza. Kuna kitu tu hakijakaa sawa.
Tumekaa pamoja afu na mawazo. Una mawazo gani sasa?
Unajua mume wangu mimi ni mwanamke. Pia hata ndugu yangu yule ndugu yetu mchokozi ni mwanamke, si ndio hivyo? Kwa hiyo kuna kitu ambacho nafikiria. Kama daktari alisema ile hali ya kuwa vile imetokana na wewe kukaa naye mbali, kwani usirudiane naye ili arudi kwenye hali yake ya kawaida? Pia uweze kuokoa kile kiumbe chako kilichopo tumboni mwake.
Umemaliza?
Nishamaliza ndio.
Ndicho ulichokuwa unakiwaza hicho. Nisikilize mke wangu. Tena fungua masikio yako kunisikiliza. Ina maana ulimpa yule mwendawazimu nafasi ya kumsikiliza?
Dr. Michael? Hapana, sio kumpa nafasi. Unajua vile vitu vinakuwa vinaenda, yani kwa mfano yule mtu kufika kwenye hali kama ile, mimi naamini kabisa huenda stress au mawazo yalichangia kuwa kwenye ile hali. Kwa hiyo huenda wewe ukirudiana naye anaweza akarudi kwenye hali yake ya kawaida.
Nikuulize swali moja.
Uliza.
Laiti Michael angeniambia kama mchokozi na mimba, yale yangemkuta mchokozi?
Unajua yule ni mtaalamu. Automatic kitu ambacho anakisema ujue kashakifanyia utafiti au kaangalia kwenye vipimo vyake ndo akatoa majibu. Hawezi akagesi au akakadiria kadiria tu from nowhere.
Ulishaona mtu ananyoa maji kwenye chombo kichafu?
Inategemea na mazingira ambayo mtu anakuwepo. Kama yupo mazingira ambayo hamna yani kitu ambacho kinamfanya afanye hicho kitu, anafanya tu ili maisha mengine yaende. Kwa hiyo mimi sijaona ubaya wote aliofanya Dr. Michael. Kasema hali halisi na kitu ambacho kipo.
Kama upo kwangu mimi hapa, jua kabisa nahitaji uwe msafi na usiwe mchafu. Utakapozidi kumtaja mchokozi na Michael katika mdomo wako, ina maana sawa na unanywesha maji machafu katika maisha yangu.
Hapo mimi sijaona ubaya wote wa Dr. Michael. Kama wewe unakasirika labda kwa kitendo cha kuambia kwamba mchokozi ana mimba wakati yupo kwenye ile hali, hajatumia ubaya wote, kakwambia kitu ambacho kipo, kitu halisi, au unataka akufiche kwamba hana mimba.
Asiyethamini msingi wa nyumba hawezi kuthamini ukuta wa nyumba.
Mimi sijaona ubaya wote wa Dr. Michael, najua.
Wewe, mbona tunamvunjia heshima?
Mimi kile kitendo kinaniuma. Yaani kitendo cha mchokozi kuwa na ujauzito alafu anakuwa na ile hali, hicho kitu kinaniuma sana.
Au nataka uelewe tu upande wangu wa pili tu kuona jaziba zangu na hawa watu. Hujui thamani na kitu alichokipoteza. Damu yangu mwanangu mimi, mbegu yangu mimi nimepandikiza pale. Why?
Sawa, lakini bado hajachelewa kukupa majibu. Sema kukupa majibu bado mapema sasa hivi.
Ina maana usikii. Uelewi wewe? La.
Natamani nijidhuru moyoni, ila siwezi, nitamkufuru Mola aloniumba, maana sioni wapi upendo, sina sirafu, nipo lindoni, nagopa unayofanya macho na fumba sijitamani. Oh, oh. Yeah. Umependa bonga za vipi uwa umelia jariani, kama sio mama ni wapi ungenipata jamani? Tatizo hali ndo maana wanishusha mi masikini, Mola Jalali ndo kapanga, huyo ndo mama wa mimi. Oh, oh. Lana, lana ya mama, lana, lana ya mama, lana, lana ya mama, lana.